Hapa ni nyumbani kwangu na sasa manake natoka hapa na kwenda shamba. Licha kufanya shughuli za kisiasa, najishughulisha pia na masuala ya kilimo. Mimi ni mkulima, lakini ningependezwa sana ndugu mtangazaji, tuende shambani ukaone, ili vijana wenzangu ndani ya mkoa wa Njombe wajifunze na waige mfano kupitia kiongozi wa vijana mkoa wa Njombe kupitia chama cha ACT Wazalendo. Hapa ndio naelekea shambani kwangu, na hii barabara kama mnavyoiona nimeitengeneza mwenyewe kwa mkono wangu, inaelekea shambani kwangu. Na huko shambani kwangu namiliki kama eka 3 hivi. Ndio safari inaelekea. Msingi mkubwa kijana inatakiwa achukue siasa pamoja na kazi, maana ukifanya siasa pasipo kazi hakuna chochote ambacho unaweza uka survive kwenye maisha yako. Safari inaendelea kama hivi. Hapa ndio naingia shamba kwangu kama mnavyoona hivi, kuna mahindi, kuna parachichi. Hatufanyi siasa tu, tunafanya siasa na kazi, na tunajaribu kuelekeza vijana mkoa wa Njombe wafanye kazi na siasa. Hapa nafika, hii ni jengo kwa ajili ya tenki ya maji na kumwagilia parachichi, na kama mnavyoona hivi, hizi ndio parachichi zangu zinaelekea hapo. Ndio tuko shamba, unaona kama hivi parachichi imeshasimama vizuri na naendelea kufanya usafi, lengo matunda yaendelee kubaki sehemu safi, na parachichi lazima ikae sehemu safi, sio maeneo machafu. Kwa hiyo na si vijana mkoa wa Njombe waige mfano huu, wafanye siasa, wafanye kazi.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wa Tanzania, alitambua mapema kuwa maendeleo ya taifa changa la Tanzania hayangeweza kutegemea misaada ya nje pekee. Aliweka msingi wa falsafa ya kujitegemea, akiamini kuwa Tanzania inaweza kujenga uchumi imara kupitia rasilimali zake za ndani, hususan kilimo. Kauli mbiu ya siasa ni kilimo ilikuwa ni kiini cha sera zake, akihimiza kuwa kilimo ni msingi wa uchumi wa taifa. Falsafa ya siasa ni kilimo iliakisi mtazamo wa Mwalimu Nyerere kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Aliamini kuwa wananchi wengi ambao ni wakulima walihitaji kuboresha uzalishaji wao ili taifa lizalishe chakula cha kutosha na ziada kwa biashara. Kupitia sera hii, Mwalimu aliwaagiza viongozi wa serikali na wananchi wote kushiriki kikamilifu kwenye kilimo, akihimiza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara ili kuimarisha uchumi vijijini. Huyu ni Geoffrey Roberts,
Licha kufanya shughuli za kisiasa, najishughulisha pia na masuala ya kilimo. Mimi ni mkulima.
kijana wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania.
Kikubwa vijana nafikiri waachane na makundi ambayo sio rafiki kwenye maisha yao, cha kwanza, kwa sababu ukishakaa na makundi ambayo yanafikiria vitu ambavyo sio rafiki kwa jamii, inaweza kawaletea shida. Lakini kama watapendezwa wakaungana na makundi ambayo yako wanafanya maendeleo, ili walao kidogo na wao wabadilike, wale ambao walishaingia kwenye mifumo ambayo sio sawasawa warudi kwenye mfumo ambao umenyoka na ambao uko sawasawa, ambao wanaweza kuishi na jamii mahali popote, na sio kuungana na makundi ambayo yanakwenda kukuharibia muda wako, na ukishamalizika muda wako umekwisha kwenye hayo makundi, mwisho wa siku unajikuta tayari unaingia kwenye uhalifu, tunaenda kukuona tayari unaenda kuozea magereza, na kwa sio vizuri sana. Njombe fursa ziko nyingi vijana. Njombe hapa ukitulia unafanya kazi za uhalali ziko kibao sana.